Mateka watatu wa Israeli, wafungwa 183 wa Palestina waachiwa huru. Wafanyakazi wa kamati ya kimataifa ya Msalaba Mwekundu ICRC wamewapokea huko Gaza mateka watatu raia wa Israeli walioachiwa huru siku ya Jumamosi na kundi la Hamas. Watu hao ni Eli Sharabi, Ori Levi na Ohad Ben Ami. Wamekuwa wakishikiliwa mateka huko Gaza kwa miezi 16 na wameachiliwa kama sehemu ya makubaliano ya usitishaji mapigano kati ya Israeli na Hamas huko Gaza. Hatua hii imewezesha pia kuachiliwa kwa wafungwa 183 wa Kipalestina waliokuwa wakishikiliwa katika gereza za Israeli na ambao tayari wamewasili mjini Ramallah. Tangu kuanza kutekelezwa kwa makubaliano hayo Januari 19 mwaka huu, Hamas imewachia mateka 13 wa Israeli na raia watano wa Thailand, huku Israeli ikiwaachia wafungwa 583 wa Kipalestina. Sasa tuangalie kile ambacho kinaendelea kutikisa dunia juu ya kauli ya Trump kwamba atawahamisha wakazi wa Gaza. Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu anasema Saudia imege ardhi yake na kuwapatia Wapalestina waunde nchi yao. Waziri Mkuu utawala wa Kizayuni wa Israeli Benjamin Netanyahu amependekeza Wapalestina waunde nchi yao ndani ya Saudi Arabia badala kwenye ardhi ya nchi yao ya asili, na ametupilia mbali dhana yoyote ya kuwepo nchi ya Palestina yenye mamlaka kamili ya kujitawala. Anasema Wasaudi wanaweza kuunda nchi ya Palestina ndani ya Saudi Arabia. Wana ardhi nyingi huko, alisema Netanyahu siku ya Alhamisi katika mahojiano na idara ya 14 ya Israeli, huku akipuuza matakwa ya muda mrefu ya Palestina ya kujitawala na kuwa nchi yao huru. Alipoulizwa kama kuundwa nchi ya Palestina ni muhimu kwa ajili ya kuanzisha uhusiano rasmi na kidiplomasia na Saudi Arabia, waziri mkuu huyo wa utawala wa Kizayuni alipinga wazo hilo, akidai kuwa ni tishio la usalama kwa Israeli. Amesema hasa nchi ya Palestina, amedai Netanyahu, na kuongeza kwa kuhoji, baada ya Oktoba 7, je, unajua hiyo ni nini? Kulikuwa na nchi ya Palestina ikiitwa Gaza. Gaza inayoongozwa na Hamas ilikuwa nchi ya Palestina, na angalia tulichopata. Katika mahojiano hayo, Netanyahu alizungumza pia uwezekano wa kuanzisha uhusiano rasmi kati ya utawala wa Kizayuni wa Israeli na Saudi Arabia na kutabiri kufikiwa karibu makubaliano hayo. Anasema, nadhani amani kati ya Israeli na Saudi Arabia sio tu inawezekana, nadhani itafanyika, alisisitiza. Hata hivyo, wizara ya mambo ya nje ya Saudia imetupilia mbali maelezo ya Netanyahu ya kusisitiza kwamba kuanzisha uhusiano rasmi na Israeli si suala la kujadiliwa kabla ya kuundwa nchi ya Palestina, msimamo ambao Netanyahu anaendelea kuupuuza. Vile vile, kwa mara ya kwanza Gallant akiri kuwa Israeli yenyewe iliwaua Wazayuni 1200 Oktoba 7, 2023. Waziri wa zamani wa vita wa utawala wa Kizayuni Yoav Gallant amekiri kuwa utawala huo ulitumia itifaki ya kutisha julikanayo kama Hannibal Protocol wakati wa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa iliyotekelezwa na Hamas Oktoba 7, 2023. Itifaki ya Hannibal ni jina la utaratibu wenye utata unaotumiwa na jeshi la utawala wa Israeli kuzuia raia wake wasiingie mikononi mwa vikosi vya adui. Itifaki hiyo inasema kukamatwa mateka lazima kuzuiliwe kwa gharama yoyote ile, hata kwa gharama ya kupiga na kudhuru watu wetu wenyewe. Katika takwimu ilizotoa hivi karibuni, jeshi la Kizayuni limekiri kuwa makumi ya askari wa Kizayuni waliuawa katika matukio yasiyo ya operesheni ya kijeshi za adui, bali ni kutokana na ufyatulianaji risasi baina ya askari wa Kizayuni au kile kinachoitwa mashambulio kati ya vikosi vyetu wenyewe. Tangu vilipoanza vita vya mauaji ya kimbari vya utawala wa Kizayuni katika ukanda wa Gaza tarehe 7 Oktoba 2023. Kuhusiana na suala hilo, Yoav Gallant, waziri wa zamani wa vita utawala wa Kizayuni, amekiri kwa mara ya kwanza tangu vilipoanza vita vya Gaza kwamba jeshi la Israeli lilitumia itifaki ya Hannibal katika shambulio la Gaza mnamo Oktoba 7, 2023 na kwamba Wazayuni 1200 waliouawa wakati wa shambulio la Hamas kwa hakika waliuliwa na vikosi vya jeshi la utawala huo wa haramu. Gazeti la Kizayuni la Haaretz hivi karibuni lilitangaza kuwa kati ya wanajeshi 71 wa Kizayuni waliouawa Gaza na watano waliouawa huko Lebanon, 30 miongoni mwao vifo vyao vilitokana na matukio yasiyo ya operesheni za kijeshi za adui, bali waliuawa kwa risasi za vikosi vyenyewe vya Israeli. Tukihama huko, Nikwambie, dunia imelaani vikwazo vya Marekani dhidi ya mahakama ya ICC. Netanyahu ashukuru. Nchi 79 duniani zimelaani vikwazo vya serikali ya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa jinai ICC ya mjini The Hague, Uholanzi. Rais Donald Trump wa Marekani Alhamisi usiku alisaini agizo jipya la kuiwekea vikwazo mahakama ya ICC. Amedai kuwa mahakama ya kimataifa jinai imeingilia shughuli zilizo kinyume cha sheria na zisizo na msingi ambazo zimeilenga Marekani na mshirika wake wa karibu, utawala wa Kizayuni. Nchi 79 zimetoa taarifa na kutahadharisha kuhusu hatari ya kutoadhibiwa wahalifu na kudhoofika sheria za kimataifa kufuatia vikwazo vya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa jinai. Nchi hizo zimesisitiza kuwa vikwazo vya Marekani dhidi ya mahakama ya kimataifa jinai vitadhoofisha mchakato wa kuchunguza kesi katika mahakama hiyo. Taarifa ya nchi 79 zilizolaani vikwazo vya Marekani dhidi ya ICC imeongeza kuwa tunasikitishwa na jitihada zinazotekelezwa ili kudhoofisha uhuru, umoja na kutopendelea kwa mahakama ya kimataifa jinai, na tutahakikisha ICC inaendelea na shughuli zake kama kawaida. Mahakama ya Kimataifa ya Jinai ICC imetoa taarifa na kulaani vikwazo dhidi yake vya serikali mpya Marekani. Mahakama ya ICC ilitangaza katika taarifa yake siku ya Ijumaa kwamba inazitaka nchi wanachama mahakama hiyo, mashirika kiraia na nchi zote za dunia kuungana ili kuhakikisha kuwa watu wanatendewa uadilifu na kupatiwa haki zao za msingi. Wakati huo huo, Antonio Costa, mkuu wa Baraza la Ulaya, amekosoa vikwazo vya Trump dhidi ya mahakama ya kimataifa jinai na kusema kuwa vikwazo hivyo vinatishia uhuru na kudhoofisha mfumo wa haki wa kimataifa. Vilevile, Baraza la Ulaya limeonya kuhusu matokeo ya hatua Marekani kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa jinai ICC yenye makao yake The Hague, Uholanzi. Taarifa ya baraza hilo imeeleza kuwa uamuzi wa Marekani wa kuiwekea vikwazo mahakama ya ICC kutokana na kutoa hati za kukamatwa kwa Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa utawala wa Israeli, na aliyekuwa waziri wake wa vita Yoav Gallant, utakuwa na matokeo mabaya. Antonio Costa, mkuu wa Baraza la Ulaya, ameonya kuwa kuwekewa vikwazo mahakama ya kimataifa jinai ni tishio kwa uhuru wa taasisi hii na kuna vuruga muundo wa haki za kimataifa. Afisa huyo wa ngazi ya juu wa Umoja wa Ulaya amesema hayo baada ya rais wa Marekani Donald Trump kutia saini amri ya utendaji ya kuiwekea vikwazo mahakama ya kimataifa jinai kwa kile alichokiita uchunguzi usio na misingi dhidi ya Marekani na mwitifaki wake wa karibu Israeli kuhusu mauaji ya kimbari huko Gaza. Agizo hilo la Trump limedai kuwa mahakama ya The Hague ilitumia vibaya mamlaka yake kwa kutoa hati ya kukamatwa waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye alifanya mazungumzo na rais huyo wa Marekani siku ya Jumanne. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Show, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.